Na Wizara ya Afya inasema imejitolea kuhakikisha watu walio na ulemavu wanapokea kwa urahisi habari kuhusu afya. Akiongea wakati wa mkutano uliowaleta pamoja watetezi wa maslahi ya watu walio na ulemavu, katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai alisema kuanzishwa kwa bima ya afya ya jamii kunakusudiwa kuhakikisha hakuna mtu yoyote anayesazwa.
Ulikuwa mkutano wa kwanza wa aina yake. Baraza la kukabiliana na magonjwa lilileta pamoja mashirika ya sekta ya kukabiliana na ulemavu ili kuhakikisha masuala yao yanashughulikiwa ipasavyo. Katibu wa huduma za matibabu Harry Kimtai alikariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha wote wanashirikishwa katika huduma za afya, hasa wale wanaoishi na virusi vya HIV na ukimwi na wale walio na ulemavu.
It is already a government policy that we have to mainstream the disability into our policies, our workplace. That provision is already there, that guidance is already there. So it is enforcement. We want to make sure that all the facilities must also ensure that they have personnel or human resource that are able to assist those who are physically challenged.
Masuala muhimu kama vile kuweka nembo kwenye dawa za watu walio na matatizo ya kuona yaliangaziwa, huku Kimtai akiahidi kuhakikisha nembo hizo zinawekwa kwenye chapa maalum za kuwawezesha walio na matatizo ya kuona kuzisoma.
As one of the resolutions from this meeting is that we are going to take this one up. We are going to review it in terms of our policy and then be able to guide our pharmaceutical companies that are manufacturing to see how can we incorporate those who are physically challenged in terms of they are not able to read, I mean to see.
Afisa mkuu mtendaji wa NSDCC Ruth Masha alisema Wizara ya Afya inajitahidi kuimarisha huduma kwa watu wote walio na ulemavu.
It comes on the background that they have come to us severally to demand a number of areas that needs to be addressed, and one of them, like you've heard today, was things like condoms being accessible, but also providing them an opportunity for those who have disabilities such as visual impairment to be able to use them correctly, but also to be able to read through.
Chama cha vipofu nchini kililalamikia ukosefu wa takwimu za kutosha za kuwezesha kutengwa kwa pesa za kutosha kwa huduma za matibabu kwa watu walio na ulemavu.
When there is a lack of disaggregated data on HIV/AIDS and disability, then it becomes a problem for planners to have resources that can accompany that data to accomplish that work.
And it's a high time for us, as we tell the world that we want to end AIDS. The World AIDS Day is just coming here on 1st of December. And as we tell the world that Kenya is setting a pathway to end AIDS, we must look at who are the people we are leaving behind.